The beginning there is a word, W O R D. Palikuwepo neno na huyo neno alikuwa ni Mungu, Mungu wa pekee, Jal Jalal kama Waislamu wanavyosema, au Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna story fupi nilikuwa tu nataka niwape ya manabii. Manabii bado wanaendelea kuwepo, hata mimi naweza kuwa miongoni mwao kuwa nabii. Palikuwepo nabii mmoja alikuwa anaitwa David. David ni yule ambayo kila hata mtoto anayezaliwa siku ya leo anajua kuwa David ndio yule aliyempiga Goliath. Goliath alikuwa na mabavu makubwa sana, lakini alipigwa na mtu mdogo sana kama David. David skendo zake alikuwa ni mtu mbabe sana wa kuwaua watu yani. So na Mwenyezi Mungu anaweza akachukua akakutumia katika karama ambayo unayoifanya. Kwa maana akikuchagua amekuwa amekuchagua. Alimchagua David na akamtumia kwa karama yake ya ubabe. Lakini kuna siku moja Biblia inasema kuna siku moja David alikwenda kutembea. Mungu alishamchagua, alikwenda kutembea akaacha familia yake nyumbani. Alipotoka hapa alikuwa alienda kwa mihangaiko yake. Unajua sisi manabii na watu wenyewe wanamfahamu Mwenyezi Mungu vizuri, wanakuwaga wengi sana ni mabusinessman. Alienda kufanya business zake kutafuta hela ya msosi ya watoto. Aliporudi akakutana wameunguza nyumba yake, wamechukua na watoto wamewapeleka. Akachukia sana, unajua wababe jinsi wanakuwaga wanachukia yani. Akasara sana, akasema mimi nataka nifanye kibaya. Mwenyezi Mungu akamwambia David, tulia mwanangu. Tulia, hizo hasira zako achana nazo. Unajua mimi ndo kila kitu kwako. David akawa ametulia kwa sababu anajua Mwenyezi Mungu ni mbabe kuzidi kila kitu hapa duniani. Yeye ndo creator wa kila kitu. Nani asiyejua? So, David katika mishemishe zake baadaye akakutana na mtu mmoja Mwegyptia, ndo akamuonyesha ambapo familia yake yuko. Unajua David alikuwa ni mtu mwenye nguvu sana, mwenye kupigana sana. Alikuwa mtu mdogo lakini mtu mwenye kupigana sana yani. Ndo hapo akapata familia yake na Mwenyezi Mungu akamuongeza mali ambazo alikuwa alipoteza zenye alikuwa aliunguza unguza vitu vyake, Mwenyezi Mungu akaongeza mara. Kwa maana Mwenyezi Mungu akikubalia kitu anakuongezeaga sasa vya zaidi. Ndio ilikuwa funzo langu la siku ya leo. Unaweza kuwa mbabe katika ubabe wako, Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe akaamua kukufanya nini? Kukusauver. You know, Dieu il est vivant. Dieu il est partout. Dieu il fait les choses comme il veut. Mungu anafanyaga kitu chenye yeye mwenyewe anataka. Usijidharau ndugu, kuwa wewe ni mbabe ama wewe ni sijui mko mtu aina gani, lakini Mwenyezi Mungu akiamua kukuchagua anakutoa katika hayo mambo, atakutoa tu akutumie kwenda kutafuta kusomesha neno la Mungu ili watu wake warudi kwake. Ndio mission ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndio ilikuwa somo langu la siku ya leo. Nawapenda sana. Especially nimetoka kuongea na dada yangu na nikamwambia naenda kuswali na nimesali kweli. Mimi mbabe, alizojua mimi ni Christian Muslim. So nimesali, namshukuru Mwenyezi Mungu. Dada yangu amenishtua, nilikuwa nimeongea naye nikakumbuka nilikuwa nimeweka ahadi kuwa nitasali, nitamwabudu Mungu kwa maana mimi huwaga naabudu kila siku, namshukuru Mwenyezi Mungu kila siku. Na nawashukuru ndugu zangu wote, tujaribu kuwa tunamkumbuka kumsii Mungu. Hakuna mjanja katika hii dunia mwenye mbabe sana, mwenye kujua mambo mengi sana ya Mungu, lakini sisi wote tunajaribu. Ukishajua kitu unaambia wengine na wenyewe wajue ili wamjue Mwenyezi Mungu. Mungu anataka tu watu wake warudi kwake. Ndio kwa maana Mwenyezi Mungu hakuwa anabagua watu. Mwenyezi Mungu alikuwa anaikana wa malaya, Mwenyezi Mungu alikuwa anaikana Mwenyezi Mungu alikuwa anaikana wabandi, wauaji, Mwenyezi Mungu alikuwa anaikana watu wote, kwa maana alikuwa anajua yeye jinsi akiwaingia kwenda kuwaikana nao ndio jinsi atakavyowatoa kuwabadilisha. So Mwenyezi Mungu ni wa kutubadilisha sisi siku zote. Watu wakuwa wanaacha kusema sijui Jesus atakuja hizi siku, atakuja siku. Sitaki kusikia hilo, nimelikataa tangia jana. Mungu anaishi ndani yetu, tunaishi na Mwenyezi Mungu. God is a spirit, he live inside with us. You just have to listen to your heart. Thank you guys and appreciate. Nawapenda sana ndugu zangu. Mungu azidi kuwabariki. Nimevaa nguo ya kazi, hii hapa nguo yangu ya kazi naipendaga sana. Nikiivaa nakuwa niko kwenye pointi za Mwenyezi Mungu tu. Unaona kuna muda mwingine wa kidunia, kwa maana tunaishi kwenye dunia, lakini tukianza mambo ya Mwenyezi Mungu inakuwa ni mambo ya Mwenyezi Mungu, tunakwenda deep. No, tunakwenda deep, yani hakuna kucheza. So niko kwenye field hapa, nilikuwa naongelea neno la Mwenyezi Mungu kuhusu David. Nawapenda sana. Peace and love.